Wa ligi ya mabingwa Simba dhidi ya Wydad, Simba akibuka na bao 2. Niko na Movich Muhaya asiyelinga pamoja na shabiki wa Yanga.
Yes.
Mambo vipi?
Shwari.
Safi safi, tuko
Mko poa?
Tuko poa.
poa,
Na Movich leo umependeza nini?
Yes, mambo ya sheria ngoi haya.
ndo kawaida yetu.
Zaidi mnatabasamu.
Ah, mambo ya sheria ngoja.
Tunataka
Tabasamu hili ni Pira Benchikha ama tabasamu linamaanisha nini?
tabasamu kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Tuna uhakika wa kumfunga Medeama zaidi ya goli 3. Kwa lazima sisi tutabasamu, lakini ni tamaduni ya mashabiki wa Yanga. Sisi furaha yetu ni mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi.
Na mwisho wa ligi.
Lakini wenzetu furaha yao inakuwa kama ina misunderstanding. Yaani kuna muda unapata furaha hususan wakati wa usajili, ligi ikianza wanaanza kugombana. Inaenda wakikutana mtani goli 5 ndo wanapoteana. Tena sasa hivi tena ndo furaha inakuja.
Hauoni kwamba gari limewaka?
Sisi wana Yanga tuna furaha za kuendelea. Sasa twende katika swali lako kwamba gari limewaka. Gari limewaka kwa baadhi ya mechi ambazo wamezicheza. So far wametoka kucheza mchezo na dhidi ya Wydad, wamepata matokeo ya goli 2. Tunatoa credit kwa sababu ni mchezo wa kimataifa na akacheza na Wydad. Wydad ni timu kubwa barani Afrika, lakini kwa namna ambavyo mwalimu Benchikha anaendelea kupambania klabu ya Simba, kwa hiyo sasa hivi kila mwana Simba anaamini kwamba tayari timu yao iko vizuri. Kwa hiyo kuna muda inafika maji na mafuta ataendelea kujichuja. Mi bado naamini klabu ya Simba si kama ni mbovu, lakini bado inahitaji maboresho mengi sana. Unaweza ukawa una bahati katika kutumia uwanja wako wa nyumbani. Kama leo Wydad alikuwa anafanya vitu vingi sana. Yaani kabla ya kufungwa goli, Wydad walimiliki mpira. Yaani unaweza ukasema kama Wydad wako nyumbani, wanatengeneza mashambulizi yao kuanzia nyuma eneo uwanja, wanaprocess mpira vizuri, wanafika hatua ya golikipa kule hatua yao ya mbele. Ubora wa Ayubu walikuwa wanashindwa kumalizia. Ukiangalia walitengeneza on target ambazo kwenye lango la wapinzani ni nyingi sana, lakini hawakuwa na bahati ya kwenda kutafuta ya kushinda. Kwa hiyo leo Simba amekuwa na ubora ambao ameweza kupata matokeo ya goli 2. Kwa hiyo bado hatusemi kwamba Simba ni mbovu, bado hatusemi kwamba Simba ni timu nzuri. Wamepata matokeo, bado wanaendelea kujitafuta na bado safari haijaisha. Kwa hiyo unapokuwa na furaha usitoe furaha ya moja kwa moja ukajimaliza, kwa sababu unaweza ukafurahia leo kumfunga Wydad lakini usifuzu hatua ya robo finali.
Watu walikuwa wakimbeza Skudu Makudubela, lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba Willy Essomba Onana. Juzi katika mechi ya ligi tumemwona Skudu kaingia kambani. Leo katika mechi ya klabu bingwa Willy Essomba Onana naye anaingia kambani kwa magoli mawili. Unadhani je, ni kutokana na dirisha dogo la usajili kufunguliwa ama ni kile ambacho wako nacho wameamua sasa kukionyesha baada ya kuona kuna haja?
Kwanza hamna mshabiki wa Yanga ambaye alikuwa anambeza Skudu. Ni mashabiki wa Simba walikuwa wanambeza Onana, wakawa wanaanza kumlinganisha na Skudu kwa sababu wote ni talented player, wana ile skills za kuchezea mpira, japokuwa Skudu ana skills zaidi. Lakini tukirudi katika swali lako, Skudu hakupata nafasi baada ya kuumia pale Tanga, ni kama nafasi yake haikuwepo katika kikosi cha Yanga. Akakuta mwalimu kasha switch mfumo kutoka kutumia mawinga asilia akaja kutumia midfield zaidi ya namba 10 watatu katika timu yake, lakini akiwa na namba 10 wawili ambao wana operate katika kazi moja wakicheza katika half space. Juzi alienda kupata nafasi, mwalimu alibadilisha tena mfumo, ndio maana ukamwona Morocco kacheza, Skudu kacheza na kaonyesha kile kitu ambacho amekuwepo nacho. Kwa upande wa Simba ni kama hawakuwa na uvumilivu na Onana. Ilifika muda kwa sababu Onana alikuwa anapata nafasi lakini haonyeshi kile ambacho mashabiki walikuwa wanakihitaji kwa wakati ule, lakini Skudu hakuweza kupata nafasi. Kwa hiyo ni tofauti ambayo ipo, lakini ilifika muda mashabiki wa Simba wakasema Onana kwanza Rwanda sio mbali. Hapo anabidi hata akidandia magari ya malori ya mafuta.
Kameruni yule.
Ni Kameruni, lakini sikatokea Rwanda, akasema walikuwa wanataka wamrudishe kule alipotokea Rwanda. Kwa hiyo anasema afike aende zake tu Rwanda, dirisha hili dogo, kwa sababu tumetoka kumchukua hapo Rwanda, sio mbali. Kwa hiyo kufumba na kufumbua, kaja mwalimu Benchikha kambadilisha, ameweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni kutokuwa na uvumilivu kwa mashabiki, kwa sababu mchezaji ili aweze kuwa bora ni lazima apate nafasi ya mara kwa mara, na mpira wa miguu ni mpira wa wazi. Kwa hiyo kama mtu ajui hajui, na kama mtu anajua, ukimpa nafasi siku ya kwanza, siku ya pili anazidi kuboresha. Ni kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Ayubu pia alikuwa anaonekana sio kipa ambaye ni mzuri, anasema tumepigwa, kipa gani yule? Lakini leo hii kila mshabiki wa Simba anakuambia Ayubu ni bora. Kwa hiyo kutokuwa na uvumilivu wa mashabiki, hususan mashabiki wa Simba, ndio ambao wanazidi kupelekea kunakuwa kuna hizi makelele katika online.